Hello and praise Jesus wherever you're watching us from. Welcome to this amazing channel where we talk marriage and dating. And before us is a man of God who is gonna take us through how marriage should exist. Wengine wanasema marriage is a scam. And we know very well marriage was the plan of God. Welcome, mchungaji. Kindly introduce yourself.
Asante sana. Jina langu naitwa Bishop Israel Yohanna. Karibuni sana kwenye mjadala wa leo. Yes.
Kwa hivyo leo ningependa tuzungumze kuhusu ndoa. Marriage. How do you understand marriage? Unaielewaje kama mchungaji?
Sasa ndoa ya kwanza ni Mungu mwenyewe alianza. Na alianza hivi wakati Adamu alipokuwa kwenye shamba la Edeni, Mungu aliona Adamu ana upweke na akaona kwamba ni vizuri Adamu awe na mwenza wake, na hivyo akamuumbia mke kutoka ubavu wake mwenyewe. Kwa hivyo marriage ni kitu ambacho kilianzishwa na Mungu, haikuanzishwa na mwanadamu. Na wote wanaosema marriage is a scam, nafikiri watu kama hao wanaenda kinyume na neno la Mungu. Ni watu ambao wanahitaji kufunguliwa macho ya kiroho na wamuelewe Mungu. Yes. Kwa sababu marriage ni kitu ambacho kilianzishwa na Mungu mwenyewe. Na hivyo hivyo nakuta hata nao tukiangalia hata katika maandiko katika kitabu cha Mwanzo 2:24 nasema kwamba mke ama mume atamwacha wazazi wake na mke pia atawacha wazazi wake, wataambatana wawili wawe kitu kimoja. So it is the marriage was ordained from God. Yeah, kwa hivyo ndoa ni mpango wa Mungu. Yes.
Maybe before we move on, yourself, are you married? Do you have a partner?
Mimi binafsi hata mimi siwezi nikahudumia watu katika ndoa kwa sababu mimi mshauri wa ndoa. Nitashaurije ndoa kama mimi mwenyewe sina ndoa? Nitaambiaje watu utamu wa ndoa kama mimi mwenyewe sijaonja utamu? So lazima kwamba mimi mwenyewe nijue ndoa ni nini, nishauri watu kuhusu ndoa ni nini. Kwa hivyo nawashauri watu nikijua ndoa ni nini, nimeweka kwa ndoa na nimejua katika ndoa hii watu wanapooana hamuoani kwamba mwende kuteseka. Ndoa si mahali pa kwenda kuteseka. Ndoa si mahali pa vita. Ndoa si mahali pa chuki. Ndoa ni mahali pa amani. Ndoa ni mahali pa upendo. Na kwa sababu maandiko yanasema Mungu ni upendo, nasi tupendane kama vile Yesu alivyolipenda kanisa. Kwa hivyo unapooa kitu kinakuchangia uoe ni upendo. So kama ni upendo umekuchangia uoe, kwa hivyo msingi wa ndoa ni nini? Ni upendo. Msingi wa ndoa si mambo mengine, ni upendo, na upendo unaleta kitu chochote kile, mambo yote. Upendo huu unaleta uvumilivu. Upendo ule unaleta kitu kinaitwa kwamba kuelewana. Utaelewa mwanaume wako ni mtu aina gani. Utaelewa mwanamke wako labda ni mtu wa hasira, na utajua jinsi utakavyo control hasira yake. Elewa mwanamke wako labda ni mtu wa tabia aina ipi, utajua vile ambavyo utamcontrol. Kwa hivyo lazima ndoa pia ni mahali ambapo unaelewa weakness ya mwenzako na unaifanya kama weakness yako. Nafikiri kwamba itakuwa nini, itakuwa ndoa hiyo itakuwa na utamu wake. Yes.
Kabla ya ndoa kuna uchumba. Watu wanachumbiana ndiposa waingie kwenye ndoa. Sisi umetuambia kwamba wewe mwenyewe uko kwa ndoa. Sijui changamoto za kwako zilikuwa zipi kutoka kwenye uchumba kuingia kwenye ndoa na ukikompea na sasa maisha ya sasa yenye ndoa.
Maisha ya sasa ama uchumba kwanza, changamoto ya uchumba nyingi kwa sasa ni ya kwamba sasa huyu mtu ambaye umemuoa si sister yako, huyu si brother yako, ni mtu mmekutana naye wapi? Mmekutana tu huko mkiwa watu wazima. Kwa hivyo ana unyonge wake, wewe pia una unyonge Wake. Kuna wengine wa hasira haraka sana, lakini kwa sababu unampenda unajaribu control hasira yake. Eh? Kuna watu ambao unakuta wapo wana moyo mdogo mdogo sana, wana moyo mdogo sana kama moyo wa mayai. So nafikiri kama unampenda pia utaelewa huyu mke wangu ni mtu wa moyo mdogo, utaelewa huyu mume wangu ni mtu wa moyo mdogo. Lakini licha ya sasa unakuta sasa nao upendo wa sasa umegeuka kwamba ule watu wapendani kwa sababu ya damu. Siku hizi watu wanapendana kwa sababu ya materials. Kwa sababu kuna wengine ambao sasa akiona huyu mtu ana gari basi anapiga hesabu, anajua sasa huyu anataka kile, wengi wanataka kupata sifa. Na hapo ndio shida inaanzia, kwa sababu huyu haolewi kwa sababu ya upendo. Juu ukiolewa kwa sababu ya upendo, yule mwanaume atakiwa yuko chini, mtainuka pamoja na yeye, mtapitia kwenye changamoto wote pamoja. Lakini siku hizi watu wanataka kupitia kwenye changamoto. Siku hizi wanataka shortcuts. Ambayo unakuta sasa nao na wale wanaotaka shortcut ni kizazi cha sasa. Kizazi cha sasa ambayo kinachoitwa Gen Z. Gen Z wengi kama ni wanaume hawapendi kufanya kazi, wanapenda kukaa pale walale usingizi, labda wake zao wafanye kazi, wawaletee nini chakula kwa nyumba. Ninakuta sasa nao wa Gen Z ambao ni wa kike hawapendi sasa, nao pia hawapendi kuchoka. Hawapendi kwamba mtu broke, wanataka mtu ambaye ako na kitu, na ndio wanaenda hapo. Unakuta sasa Gen Z wa sasa wengi wao wanaenda hapo na kuolewa na wazee. Na namba kubwa unakuta sasa labda ni mke wa pili ama watatu ama wanne, lakini anaridhika kuwa mke wa nne kuliko sasa kuolewa na broke person. Eh? Na marriage ya kitambo iko naangalia hivyo, iko naangalia upendo. Msingi ulikuwa ni nini? Upendo. Na ukimpenda mtu hata kama ni broke, naamini kwamba ule upendo wenu utafanya hata baraka zifanye nini? Zije. Hata Mungu afungue nini? Milango.
Je, watu wanafaa kutengana kwa sababu hawajaweza kupata watoto?
Kuna kitu mimi nitaambia watu, sio mtu anaproduce watoto. Ndio watoto ni Mungu anapeana. Na jambo la kwanza huenda ikawa labda viungo vyako ama vya mke, mayai labda yako na shida fulani, ama kuna yale mayai ya utasa. Na kama umeshapenda mtu na umeshaingia katika ndoa, dhani kama ukosefu wa ndoa watoto utakuwa ndio mwanzo wa kutengana, kwa sababu watu wanapooana, maandiko yanasema kwamba msitengane mpaka kifo. Kwa hivyo ina maana kwamba hata kama hakuna watoto na mshaoana, mnapaswa kukaa hivyo mpaka kifo. Kama mnaweza labda kuadapt watoto ama umchukue labda mtoto ambaye yatima hana mwenyewe mumulee kama mtoto wenu, pia ni sawa. Lakini sio kwamba kuna tatizo. Na pengine kuna wengine labda unakuta kwamba labda mishipa labda uzazi iko na shida. Wengine hata wanatembelea wa madaktari na unakuta hata wengine wanakuwa sawa. Na wengine unakuta labda sijui labda damu, labda kuna mtu ambaye yuko weak. Sasa unakuta labda mbegu za mwanaume ziko weak. So unakuta sasa kwa sababu ushampenda na ushaamua, itabidi kwamba wewe ukae na huyo mtu mpaka uzeeni wenu, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Sio ndoa hauolewi ukatoka kesho, kwa sababu ndoa sio mkataba. Ndoa unapoingia pale ndio ndoa ni agano, si mkataba. Ni agano. Na agano kwamba sisi kifo ndicho kitafanya nini? Kitatuwezesha. Kwani mtu wa kwanza kuwa tasa alikuwa nani? Si mtu wa kwanza kuwa tasa alikuwa Sara. Mbona hawakuachana? Lakini wamekaa mpaka miaka 90 akiwa tasa ambaye hana watoto mpaka miaka 90. Lakini wakati wa miaka 90 pale unakuta kwamba bado malaika anamnenea nani? Anamnenea Sara na kumwambia utajifungua mtoto, kwa sababu alikuwa amemlilia Mungu sana. So wengi unajua tena wengine hawaongoji Mungu. Na kuna wengine ambao labda hata katika wengine labda inabidi labda mkae pamoja pia mayai yenu labda yaweze kuzoea. So wengine labda watapata watoto, wengine wanaweza kuona wapate watoto baada ya miaka 5. Wengine hata baada ya miaka 10. So huwezi jua mapenzi ya Mungu. Lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba watu wasiachane licha ya kupata watoto ama kutopata watoto. That is the will of God. Yes.
Kutopata watoto ama kuchelewa kupata watoto kwenye ndoa ni mojawapo tu ya changamoto ambazo zimekumba wanandoa wengi. Wengine wanapitia changamoto za finances, fedha hazipo, mapenzi yapo lakini fedha zinakuwa ziko chini. Wengine wameoana umri mkubwa.
Wengine umri mdogo, wengine kulea watoto imekuwa changamoto. Mchungaji, sijui kama wewe changamoto ambayo yani iliwahi kufikisha kwenye ukuta ukasema hii nayo iliniweza, ili kusaidia mtazamaji.
Mimi pia nishajipata kwenye changamoto ile kwamba mimi nina watoto pale, kazi imekosekana, mtu ambaye kwamba labda yuko na kazi pale ni mke ambaye sasa ndio breadwinner. So nilipata kwenye njia panda, kwa sababu jambo la kwanza, mwanaume usiombe ifike mahali kwamba mke ndio breadwinner, kwa sababu utakipitia cha mtema kuni. Wanawake wengi hata akibarikiwa, yeye hataki kuchukua ma responsibilities. Na anajua kwamba responsibility ni za mwanaume, kwa sababu biblically responsibility zinapaswa kuwa za mwanaume. Mwanaume anapaswa kulipa nyumba, mwanaume anapaswa kununua chakula, anapaswa kupeleka watoto shuleni, na pia alinde familia yake kwa mavazi na kwa chakula. Hayo ni majukumu ya mume, kwa sababu yeye ndio kichwa cha nyumba. So mimi pia hiyo changamoto niliweza kuipitia na nikapitia hali ngumu sana na niliweza kuvumilia kwa sababu unajua wanawake wengi akipata pesa haoni maana ya ndoa. Wake wengi sana, yeye katika kama hana pesa, kama mwanaume ndio kila kitu, atakuwa mtiifu kwa mwanaume na atakuwa submissive. Lakini wakati mwanaume akose kazi, mwanamke yule apate pesa, basi mwanamke anaonanga hana haja na mwanaume, na hapo ndio nguo ndoa zinakuwa na changamoto. Kwa hiyo mimi nimeipitia hiyo changamoto, nashukuru Mungu kwamba aliniwezesha kushinda, na kwa sasa naweza sema ya kwamba Mungu ameniwezesha kushinda ile changamoto kwa sababu ya uvumilivu na kuelewa. Ndio.
Na labda tunapomalizia, wewe kama mchungaji, what is the role of the church in marriage?
Kuna jambo ambalo nimekuwa changamoto sana kwa watu wengi, kwa sababu the role of the church kwa marriage ni kufanya kwamba ni ku make sure kwamba zile marriage zina work. Role ya church si ya kutenganisha watu kanisani. Huyu mtu hata kama wanapigana usiku na mchana, lazima ujaribu kutafuta amani kati ya mke na mume, hiyo ndoa ifanye kazi. Hautafanya leo, hutasema leo sioni mapenzi ya Mungu kwenye hii ndoa. Huyu mwanamume sio wako, huyu mke sio wako. Wewe utaingia katika ile ndoa kama kikwazo, na wewe utafanyika kifo kwenye ile ndoa. Kwa sababu jambo la kwanza, hao wawili wamependana. Hujui ile upendo misingi yake ni ipi, hujui labda ni changamoto ndogo ambayo inafanya kwamba wanaweza kukosana. So kile ambacho kanisa linafanya kwamba angalia, wasikize hao wawili, changamoto ni ipi? Mzee mara mingi unakutanga mzee haleti chakula kwa nyumba. Hizo ndio changamoto nakutananga nazo. Mzee haleti chakula kwa nyumba, mzee halipi nyumba, mzee halipi watoto school fees. Na ukiangalia mzee mwenyewe, mzee anakuambia hivi, anakupa sababu ya kutosha, anasema nilichukua loan nikanunua shamba. Baada ya kuchukua loan nikanunua shamba. Kilichofuatia nikaenda nikalipa mahari, nikachukua loan nikaenda nikalipa mahari. So unakuta mwanamke hataki kujua ulilipa mahari, mwanamke hataki kujua ulijengea nyumba yake mama yake nyumba. Kile mwanamke anataka kujua ni kwamba watoto wanasoma, nyumba inalipwa na anaishi vizuri. So unakutanga changamoto zingine, watu wanakuja na excuses za hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. So lakini unaangalia hizi excuses zingine unakuta hata zingine ni za aibu. Na zingine unakuta labda mengine tu ni mambo ambayo ni labda ni mambo ya kule kwenye bedroom. Mzee kazembea, mama amezembea. So unakuta pia hizi ni weakness za nini? Za ndoa. So kama mchungaji una address vile walivyo. Kama kuna unyonge mahali pale, wengine anasema mama yeye ampi haki yake. Na sasa unaona vizuri unamwambia mama, mama mpe mzeo haki yako. Mzee mpatie mama haki yake.
Kwa hivyo mtu anaweza wacha ndoa kwa sababu hajapewa haki.
Ni kweli.
Haki ya kimapenzi.
Yes. Kuna watu wakubwa wanawachana ndoa kwa sababu ya kunyimwa haki za kimapenzi. Kwa sababu kuna wanawake wanatumia haki ya mapenzi kama silaha ya kupunish mzee wake. Mzee wa kama amekosa, yeye anatumia Mwili wake kumpunish kwamba hampi haki tendo la ndoa. Unapokosa kumpa mumeo tendo la ndoa, unafanya ile ndoa itafifia, na ikiwezekana huyo mwanaume anaweza ondoka kwenye ndoa na atafute ndoa nyingine, sababu kinachowaunganisha sana, kikubwa kinachowaunganisha ni tendo la ndoa. Lile tendo la ndoa linapoondoka katika ndoa, basi hiyo ndoa imefifia, na hiyo ndoa uhai wake umeondoka, kwa sababu uhai wa ndoa ni tendo la ndoa. So kwa hivyo tendo la ndoa likikosekana kwenye ndoa, basi uhai wa ndoa umezoroteka. Yes.
Mchungaji, huu ni mwanzo tu. Ninajua siku nyingine nitakutafuta ukiwa na mke wako tuweze kuzungumza, tujue mambo yako wapi.
Ndiyo. Ni kweli.
Tunasema marriage must work.
Yes.
Kwa hivyo ningependa tuweke tukikoma mahali pale, labda tu kwa ajili ya mtazamaji tu angeweza taka kufikia, unaweza kupatia namba yako kabla nifunge langu jambo.
Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu abariki.
Asante mtazamaji na asante sana mchungaji, na bila shaka mtazamaji, hapa tutakuwa tunaangazia masuala ya ndoa. Vile nimewaambia hapo awali, marriage must work. Na nitakuwa nawaletea different couples ili tukaweze kufahamu ndoa ikoje na changamoto ambazo ziko ndani ya ndoa. Na tunajua kwamba sote tunafahamu kwamba ndoa inaanzia kwenye uchumba. Watu lazima wachumbiane ndipo waingie kwenye ndoa. Kwa hivyo hata wanaochumbiana wote nitawaletea wanapoingia kwenye ndoa na changamoto zote ambazo wanapitia ili kuhakikisha kwamba ndoa imeweza kusimama. Asante sana. This is where we talk marriage and dating.